Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwatul a'izza. Tunaendeleza tena katika mwendelezo wa darsa zetu ama maudhui zetu kama ilivyo ada, lakini ndugu zangu wapendwa watazamaji, nitakwenda kukumbusha fadhila, fadailu adhahi, fadlul udhiya, fadhila za kuchinja katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Kama ikiwa wewe ni Muislamu, kwamba kuna kipengele ambacho ndani ya masiku haya 10 yatakikana kuchinja mnyama biidhnillahi tabaraka wa taala, na kinachochinjwa ndugu yangu ni mimbahimatil an'am, ni wanyama wa aina nne ambao ni al-ibili, ngamia, lakini al-baqara, ng'ombe, lakini pia na wal-ghanam, na kondoo na mbuzi. Taqarruban ila Allahi jalla jalalu. Lengo na makusudio ya kuchinja wanyama hawa ni ibada kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale wenye uwezo wa kuchinja, basi ni jambo ambalo latakikana, ni sunnatil muakkada, ni jambo ambalo ni muhimu kuchinja biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Jambo hili lina faida kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hajj aya nambari 26 anasema walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na ngamia, kondoo, mbuzi na ng'ombe, hawa wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wanyama wenye kuchinjwa amejalia kwenu nyinyi ni alama, ni sha'airillah, ni katika alama za Allah tabaraka wa taala, katika alama za kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwachinja wanyama hao. Lakum fiha khair, Mwenyezi Mungu anasema wanyama hawa pale mnapowachinja basi kuna khairi mnaipata ndani yake. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema ni khairi ndani yake, basi wallahi yaweza kuwa hizi nyama ama hawa wanyama tunaowachinja, basi yaweza kuwa wana faida nyingi kwetu sisi. Yaweza kuwa ni miftahu riziki, yaweza kuwa ni katika hali ya kufunguliwa riziki zetu wallahi, lakini pia yaweza kuwa ni katika hali ya kuponyeshwa maradhi yetu kwa wenye maradhi mbalimbali, lakini pia yaweza kuwa ni kinga nyama hizo na wanyama hao kwa kuwachinja ikawa ni kinga kutokana na balaa, kutokana na hasadi, kutokana na sihiri, kutokana na mashaitani, kutokana na kila aina ya balaa. Mwenyezi Mungu ameleta khairin, manake imekuja kwa ujumla, kwa nakra, manake haina kikomo. Khairi zote zipo ndani ya kufanyaje, kuchinja hawa wanyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema lakum fiha khairun, kuna khairi ndani ya wanyama hao. Mwenyezi Mungu akasema fadhkuru smallahi alaiha, basi tutaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale tunapowachinja wanyama wale. Sawafa fa idha wajabat junubuha, pale tunapowachinja na tukishamaliza kuwachinja, ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu anasema fakulu minha, nyama zile tuzile sisi kwanza, yani bimaana fungu la kwanza yatakikana kwanza wewe mwenyewe ule na familia yako. Fakulu minha, nyama zake kwanza na nyie pia mzile. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, na kisha mualishe wale maskini wenye kuhitajia na wale ambao hawahitaji. Kuna wengine wale ambao wametulia na kuna wale wanaoomba. Wote hawa yatakiwa wapewe ni sadaka yao kutokana na vile vichinjo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini anafanya hivi? Hikma yake ni nini? Si kwamba labda kutokana na kuchinja labda kuna kitu anapata Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, la yanalullaha luhumaha, nyama hizo hazimfikii Mwenyezi Mungu kwa chochote, wala hazimfaidishi Allah Jalla Jalalu kwa chochote, wala dimauha, wala damu za hawa wanyama mnaowachinja, walakin yanaluhu taqwa minkum, Allah anachokitaka ni ule ucha Mungu wenu nyinyi ndio unamfikia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kutokana na mmetekeleza amri ya Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo ndugu zangu, kuchinja ni jambo la msingi na la muhimu sana ndani ya haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, na hasatan kuchinja inakuwa ni pale watu wanapokuwa wameisha swali swala ya Eid al-Adha.
Baada ya kumaliza kuswali, watu pale ndo wanaruhusiwa sasa kwenda kuchinja, na wale ambao wako huko katika ibada waliofanikiwa kwenda katika haji, na wao pia kule wao wanachinja kadhalika. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika moja ya hadithi zake, anasema man dhabaha ba'da salati al-Eid, yule atakayechinja baada ya swala ya Eid, faqad tamma nusukahu, hakika atakuwa amepata kichinjo chake kitakuwa kimekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Lakini pia wa asaba sunnati almuslimin, atakuwa amepata malipo ya sunna ya Waislamu na waumini. Lakini katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa man dhabaha qabla salati al-Eid, yule atakayechinja kabla ya swala ya Eid, yani wewe kabla hujaswali Eid ukachinja, basi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema falyadhbah makanaha ukhra, basi inatakiwa uchinje mnyama mwingine tena, bimaana yule atakuwa bado malipo yake ya udhuhia utakuwa hujapata, kwa sababu umechinja kabla ya swala, na hapa inatakiwa uchinje baada ya salatu al-Eid al-Adha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia katika moja hadithi zake anasema man wajada falyadhbah, man wajada sa'atan falam yadah fala yaqrubanna musallana. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na wale ambao wana uwezo. Yani wewe una uwezo, mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo. Una uwezo wa kununua ngamia, una uwezo wa kununua ng'ombe, una uwezo wa kununua mbuzi, una uwezo wa kununua kondoo ukachinja, na wala usipate athari yoyote katika uchumi wako. Mtume anasema yule mwenye wasa wa kuchinja na asichinje, basi asitusogelee, asije katika musallana, yani asije katika muswala wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu bimaana ajizuie, asi katika sisi huyu ambaye yuko na uwezo lakini hachinji. Lakini maasafin shadid, ndugu zangu katika imani, ni wangapi leo hii wana uwezo, wana pesa chungu nzima, lakini hawataki kuchinja kwa sababu tu ya kibri na kwa sababu pengine ya kutokujua. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuelekeza katika hadithi, katika riwaya, qala ashabu Rasulullah, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa siku moja wamemuuliza Mtume, ya Rasulullah, ma hadha al-adhahi, ma hadha al-adhiya, walimuuliza hii udhuhiya, yani hii kuchinja vipi hii ya Rasulullah, hii inatokea wapi? Mtume akawaambia, hii sunnati abikum Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalus salat, hii ni sunna ya baba yenu Ibrahimu. Qalu fama lana, masahaba wakamwambia Mtume, sisi tunapata nini tukichinja? Yani tunapata thawabu gani au tunapata fadhila gani? Mtume akawaambia bikulli sha'ratin hasana, kwa kila unywele wa yule mnyama utakayemchinja, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni bakara ng'ombe, kama ni ibili ngamia, yale manyoya yake, kila unyoya mmoja basi unapata, unaandikiwa mema. Na tunafahamu alhasanatu bi'ashri amthaliha, mema jema moja ni kwa mema 10 mpaka 700, wallahu yudhaifu liman yasha. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, unapomchinja mnyama wako, kama ni mbuzi, mbuzi ana manyoya mengi sana. Sasa yale manyoya, kila unyoya mmoja unapata wema, bimaana utapata thawabu zilizokuwa nyingi sana sana sana. Lakini wa fi hadithin, na katika hadithi nyingine tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekeza, la yajuzu dhabhu aura albayin wala maridhun albayin wala arja wala kasir. Lakini mnyama huyu ndugu yangu katika imani, wewe unayetarajia kuchinja, basi mnyama huyu asiwe hali ya kuwa ni aura, mwenye aibu ya waziwazi, mwenye aibu ya waziwazi, alafu mwenye ni mgonjwa, ugonjwa wake upo waziwazi, yule ambaye amevunjika ni kilema, yule ambaye ni ambaye amevunjika labda hivi au ana kilema kilicho wazi, hatakiwi awe yuko vizuri, ana afya nzuri, asiwe amevunjika, asiwe mwenye chongo, asiwe mdhaifu, mwenye maradhi, yani hivyo, yani asiwe na aibu zenye kuonekana wazi wazi. Huyu mnyama ndo anayetakiwa kumchinja wewe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaelekeza kwamba watu wachinje na watilie nia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja na akatilia nia. Yaweza kuwa ukamchinja mnyama mmoja, lakini ukatilia nia zaidi ya moja ama mbili.
Biidhnillahi tabaraka. Unaweza kuchinja ukatilia nia na familia yako au na ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndugu zangu katika imani, katika kuchinja hii inakuja katika wanazuoni wanasema unapomchinja yule mnyama basi gawa sehemu tatu katika zile nyama za yule mnyama uliomchinja. Kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, basi unazigawa sehemu tatu. Alqismu alawwal fakulu minha, kula mwenyewe na familia yako, hiyo itakuwa ni faida kwako. Lakini fungu la pili, as-sadaqa lilmasakin walmuhtajin, hii ni sadaka kwa ajili ya wale maskini na wale mafukara na wengineo wenye hali ngumu za kimaisha, watapewa sadaka yao. Hilo ni fungu la pili. Lakini fungu la tatu wanazuoni wanasema inakuwa ni kama hadia. Hii hadia inaingia hata kwa wasiokuwa Waislamu, wanapewa hadia kwa ajili ya Uislamu. Unapenda kufanya ihsani, Waislamu wanapenda kufanya ihsani. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa wale ambao hawakupigeni vita nyinyi, Mwenyezi Mungu anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakataza kwa wale ambao hawakupigeni vita nyinyi wala hawapigi vita dini yenu, antabarruhum, kuwafanyia wema, watukusitu ilaihim, na kuwafanyia nini? Kuwafanyia ihsani na kuwafanyia uadilifu. Allah hajakataza hilo, maadamu tu wanaonekana wako vizuri, mnashirikiana vizuri, lakini si Waislamu, wao wanapewa hadia na si sadaka, inaingia kwa mlango hadia, na hii inaleta ragba, inaleta mahaba, na baadaye pengine mtu anaweza kuingia katika Uislamu kwa namna kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, haya ndiyo yale ambayo ni bora na faida kubwa ambayo inapatikana katika kuchinja mnyama. Yatakikana uchinje ndugu yangu katika imani, chinja hata kama uko katika hali gani, chinja ili watu waweze kupata zile sadaka, watu waweze kupata nini, zile fadla, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo ni makubwa sana, utayakuta yaumul hisabi katika daftari lako. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwao, na tuko ndani ya masiku 10. Lakini cha kuzingatia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi zake anasema, yule ambaye amekusudia, ambaye hayupo kule katika mji wa Madina na Maka katika haji, yule ambaye yuko nje ya haji, basi akinuia, akitiania ya kuchinja, anajiandaa kwa ajili ya kuchinja, basi yatakikana asinyoe nywele katika yale masiku 10, asinyoe nywele wala asikate kucha. Hiyo ni katika taratibu ambazo zimewekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa wewe sasa umekusudia kuchinja, basi usinyoe nywele na wala usikate kucha mpaka ile siku ya baada ya salatul Eid. Ukishachinja pale sasa unaweza kuruhusiwa kufanya hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao tutachinja vichinjo kwa kila hali yetu, mwenye uwezo wa mbuzi, mwenye uwezo wa ngamia, mwenye uwezo wa ng'ombe, mwenye uwezo wa kondoo. Mashallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi. Lakini yaweza kuwa mtu akatilia nia, yani baada labda pengine alikuwa hana kitu, yameshapita labda masiku matatu katika yale masiku 10, ndipo akapata chochote. Sasa ameshapata pesa kwa ajili ya kuchinja, akawa na nia ya kuchinja, basi pale pale aanzie kutia nia, na kuanzia pale asinyoe nywele na asikate kucha mpaka atakapofikia ule muda wa kuswali swala ya Idi, na baada ya hapo ibada yake itakuwa imekamilika biidhnillahi tabaraka wa taala, atapata malipo yaliyokuwa makubwa sana. Wallahu aalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.